Katika hospitali ya St. Joseph eneo la Nyabondo, kaunti ya Kisumu, hali inaonekana shwari na kutulia tuli, ila unapoingia ndani ni mayowe ya furaha ya dada huyu kwa jina Pamela Nyabondo. Pamela aliachwa na mamake hospitalini humo mwaka 1973 alipokuwa ameletwa kwa matibabu. Hii ni baada ya mamake kugundua kuwa mwanawe alikuwa na ulemavu na vilevile akili tahira.
Because the mother abandoned her, the hospital staff decided to name her. So that's where the name comes. They just chose the name Pamela, and because she lives in Nyabondo, they decided to call her Nyabondo.
Hiki ndicho chumba cha Pamela kwa miaka 42 iliyopita tangu akimbiwe na mamake mzazi. Ulezi ukikabidhiwa wauguzi wa hospitali hii ambao huhakikisha kuwa Pamela yuko sawa sawa. Na licha ya changamoto zake, furaha yake ndiyo anga ya hospitali hii ambayo imekuwa nyumbani kwake kwa miaka hii yote.
When it's lunchtime, she's fed and all that. We know how she's active. So whenever maybe she's a bit dull, maybe she's sick, we have to investigate her and treat her.
Licha ya umri wake wa miaka 43, Pamela hana uwezo wa kujipeleka msalani, jukumu ambalo amewatwika wauguzi wa hapa. Wanasema kuwa wamejaribu kumtafuta mamake pamoja na watu wa familia yake, lakini juhudi zao huambulia patupu.
Hiyo mpango ya Mungu ndiye amekupatia. Sasa usitupe mtoto kama umepata, kama ako na shida, kuwa tu na mtoto yake na ulee vizuri.
Lisilobudi hutendwa, na sasa wauguzi hawa wanaomba wasamaria wema kujitokeza na kumsaidia Pamela kwa njia yoyote ile. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.